Lengo kuu la leo kuja hapa mkoa wa Kigoma, sisi kama wakala wa nishati vijijini tumekuja kumtambulisha mkandarasi ambaye atatekeleza miradi ya vitongoji 15 kwa kila jimbo la uchaguzi katika mkoa wa Kigoma, ambapo kuna majimbo 8, ambapo kila jimbo litapewa vitongoji 15. Mkandarasi huyu anajulikana kwa jina la Routeways Technologies Company, ni kampuni kutoka Nairobi nchini Kenya. Na gharama za kupeleka katika gharama za huu mradi katika vitongoji hivyo 15 ambavyo kwa jumla yake ni vitongoji 120 ni takriban bilioni 14, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha hizo kwa ajili ya wananchi wa Kigoma. Mradi huu umeanza tangu mwezi Agosti 2024 na ni mradi wa miaka miwili na tunategemea Agosti 2026 ndo atakamilisha kazi yetu. Lakini hata hivyo tumemwelekeza mkandarasi kwa sababu kazi si kubwa sana, tumwambia amalize kabla ya muda.
Kazi Routeways, sisi ni watu ambaye ni kampuni ambaye na ustadi mwingi wa kufanya hii kazi inaitwa last mile ama rural electrification. So kwa ile muda ambaye tumepatiwa 2 years from today, nina hakika kwamba kazi itakamilika kwa wakati ama ikiwezekana itakuwa kwa wakati fupi iwezekanavyo. Na leo kwa mara ya kwanza tutaingia kwa site labda moja ama mbili ama vile watakavyotupangia tutaifanya, lakini hiyo yote iko katika mpango.
Tupunguze ule muda wa unaitwaje ule wa maandalizi, mobilization. Wakati fulani huwa tunautumia vibaya tu kwa sababu tu upo, basi mtu hata kama inatakiwa kufanya sasa bado niko ndani ya muda. Lakini tujue tuna pressure nyingi. Kama unaweza kufanya mapema haina ugomvi. Ugomvi si huwa ni kuchelewa. Ukifanya mapema hata wewe unayetekeleza pia ni faida kwako, kama unaweza ukafanya kitu katika muda mfupi ukatekeleza, na hata kosti nyingine zitapungua, kwa sababu kosti nyingine zinatokana na muda. Kama kuna kazi ya wiki moja unaweza ukafanya siku 3, ujue watu zile siku 4 ulizokuwa watu hawatalala, hawatakuwepo hapo, hawatakula, watakuwa walishamaliza kazi, waenda kula nyumbani kwao huko, mradi umefungwa. Kwa hiyo twende pia na spidi, kama tunaweza tujaribu kuondoa vile vikwazo ambavyo vinafanya twende pole pole, ili twende kwa kasi huku tukifanya kazi ambayo ni nzuri. Kwa hiyo tuangalie na hilo pia, kama tunaweza tukafanya ndani ya muda au hata kwa kipindi kifupi zaidi. Hiyo itatusaidia ili watu wetu waweze kupata hiyo huduma kwa wepesi. Lakini jitahidini mnavyoweza kuona kwamba jumuiya iliyoko kule inashirikishwa kwenye vibarua kwa zile kazi ambazo sio white collar, blue collar jobs zifanywe na watu wa kule kule. Huwa wanasikitika sana wakiona mmeambatana na watu ambao mlikuwa mnafanya nao kazi Arusha, Lindi, mnaendelea kutembea nao mpaka Kigoma kwenda kufanya kazi ya kwenda kuchimba mashimo. Sasa kwa upande mwingine mapokeo yanakuwa sio mazuri. Lakini mkienda kuwaajiri watu wa kule, mnaongeza uchumi wa kule, mnaongeza umiliki wa mradi wenyewe kwa sababu walikuwepo wakati wa kutekeleza. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi.